إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ar-Rum ameorodhesha aya kadhaa kuonyesha ishara za uwezo wake mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye ndiye anayestahili kuabudiwa asishirikishwe na yoyote. Katika yale aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala yanayoonyesha uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, akawakumbusha wanadamu na kusema min ayatihi, na katika aya zake ishara zinazoonyesha uwezo wake mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbieni enyi wanaume kutokamana na nyinyi, bimaana wanadamu kama nyinyi, akawaumbieni wake zenu ili mpate kupata utulivu kwa wao. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baina yake mume na mke mahaba na huruma. Haya yote ni ishara za wazi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liqaumin yatafakkarun, kwa wale wanaotulizana akili zao wakazingatia wakanufaika na akili alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl vile vile ametaja neema nyingi alizowapa waja wake. Katika neema alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuwakumbusha waja wake, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewajaalieni nyinyi wanaume kutokamana na nafsi zenu, bimaana ni wanadamu kama nyinyi, akawajaalieni wake zenu, na kutokamana na wake zenu hao Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzukuni watoto bali na wajukuu, na akawalisha na kuwapa riziki katika vitu vizuri vizuri. Yote haya yaonyesha ukubwa na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, neema ya mwanamume kuwa na mke akawa na nyumba yake akatulizana ndani ya nyumba yake ni neema ambayo kila mwenye akili timamu aitamani. Miongoni mwa neema za kidunia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala Amewajaalia pia mitume wake alayhi salatu wassalam. Walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakika sisi tumetumiliza mitume wengi kabla yako, na walikuwa ni katika wanadamu wala sio katika malaika, kwa sababu waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, tumewajaalia hao mitume wetu pia wakawa wanawake zao, na tukawajaalia kuwa na kizazi na watoto, kama vile wewe mtume wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam una wake zako na una watoto. Washangazwa na nini washirikina wakati wamepita mitume wengi ambao walikuwa na wake zao na watoto? Ibadallah, hii ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mpaka mitume wake, pamoja na kuwa ni neema ya kidunia. Ibadallah, salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakihimizana sana katika suala la kuingia katika ndoa, kwa ule utulivu anaoupata mwanadamu. Lakini ikiwa ndani ya ndoa ile watabakia katika mipaka aliwawekea Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo aliyowafunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukapatikana utulivu ndani ya ile nyumba na raha. Yaqulu Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, qala qala li Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, atazawwajta? Siku moja huyu mwanafunzi Ibn Abbas asema, aliniuliza mwalimu wangu Ibn Abbas, je, ushaoa tayari kijana? Faqultu la, nikamwambia la, bado sijaoa. Qala tazawwaj, oa kijana, fa inna khaira hadhihi al-umma aktharuha nisaa, rawahu al-Bukhari. Kwani wabora katika huu umma, na hapa aingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walikuwa na wake wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani akiwa na wake 9, na hii ni ruhusa amepewa yeye hasa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma nyingi zilizoko ndani yake. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyembora wa viumbe aliona akawa na wake zake na akawa na watoto, basi yeye ni wa kuigwa kwa kila kijana wa Kiislamu, akafanya bidii ili awe mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ndoa ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala akimjaalia kijana wa Kiislamu. Ibn Abbas akamuuliza, atazawajta, je, umeoa tayari? Qala la. Qala tazawaj. Kwa tuhimizana vijana, yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo, si wakati wa kuchelewa katika jambo hili la kheri, kwa sababu fitna zimekuwa nyingi katika mujtama. Fa Allah Allah ibadallah, kwa wazazi tusingoje mpaka watoto wakaja kutuambia kuwa mmezidiwa na tafuta mke. Huenda yule kijana akawa una haya kumwambia mzazi wake. Kwa hivyo tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuingia katika jambo la kheri kama hili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Pamoja na kuwa twahimizana katika kuingia katika ibada ya ndoa, kadhalika ndani yake twahimizana ikiwa kweli tuutaka utulivu katika majumba yetu, ni wajibu juu yetu Waislamu tuishi ndani ya majumba yetu kama alivyotuongoza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ndoa zimekuwa nyingi katika mujtamaa wetu, Na upande wa pili, talaka zimekuwa nyingi mno katika mujtamaa wetu, na ukichunguza makini utakuta kuwa wengi katika vijana wanaoingia katika jambo la ndoa huingia pasi na kulifahamu jambo hili na uzito wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamkuta mtu aingia katika ibada ya ndoa asithamini ibada kama ile kwa sababu ambayo haina maana. Mara moja ukaona vijana wameachana, wakabakia watoto wa kike wengi sana wametalikiwa, na wengi katika vijana katika mujtamaa huu ukawaona watembee wamewawacha wake zao leo au wakesho wawacha. Sababu ni kutoka nje ya mipaka aliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa'ashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanaume. Tusikilize kini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akituelekeza katika namna ya kuamiliana na wake zetu ili ndoa zidumu, ili watu waishi na utulivu katika majumba. Waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni na wake zenu kwa wema na kwa uzuri. Fa in karihtumuhun, ikiwa kutatokea sababu ikakupelekea wewe kumchukia mke wako, pengine ulimi wake hauchungi na sababu nyinginezo ambazo waweza kuzisubiria, basi subiri ndugu yangu Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Huenda ukachukia jambo, Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake akajalia khairi nyingi, ukazaa naye watoto wengi na mengi mazuri yakapatikana ndani ya ndoa kama hiyo. Sio kila ndoa imejengewa mahaba. Kuna wakati mwingine yabidi usubiri mwanamume, na thawabu yako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na haswa ikiwa ni katika yale mambo waweza kuyasubiria. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maneno mazito lau kama tutayazingatia. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamula min ar-rijali kathir, wamekamilika katika wanaume wengi mno. Mitume ni wengi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wote walikuwa ni waume. Tizama masahaba, tizama katika tarehe, utakuta wanaume waliosimama kisawasawa. Lakini upande wa pili akasema walam yakmul minan nisa illa Maryam bintu Imran wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Lakini katika wanawake hawakukamilika isipokuwa Maryam bintu Imran, mama yake Isa alayhi salatu wassalam, na Asiya mkewe Fir'aun. Tizama namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweka wazi. Usitarajie kwa mke wako wewe kuwa utapata katika tabia yake amekamilika kama vile mimi na wewe hatukukamilika. Ni wachache katika wanawake waliokamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kwa majina wawili peke yake. Kwa hivyo unavyoishi na mke wako tambua hilo, upungufu uko, lakini jua namna ya kuamiliana na upungufu kama ule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mbora kabisa katika kutufundisha sisi namna gani tutaishi na wake zetu ili majumba yapate utulivu. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika huu ulimwengu, hajawahi kushiba siku tatu mfululizo, bali wakati mwingine akilala na njaa. Kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kuwa ilikuwa nyumba ya kitajiri, lakini hapakuwa na nyumba wala hapatakuwepo na nyumba iliyokuwa na saada na utulivu ndani yake kama nyumba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa yeye ndiye wa kuigwa. Ibadallah, sababu ndogo ndogo Zikampelekea mwanamume kumwacha mwanamke, hujakuwa mwanamume wa kisawasawa. Mwanamume ana kifua kipana, aweza kusubiria mengi, kuna sababu aweza kuziepuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kuna mambo mengine madogo madogo usiyatizame mwanamume. Waingia ndani ya nyumba, watizama rangi ya pazia. Waingia ndani ya nyumba, watizama kitanda kimetandikwa na bedsheet ya rangi gani. Ayu rajulin hadha, mwanamume gani huyu ambaye vitu vidogo vidogo ndani ya nyumba aingia akianza kuvikosoa ndiyo kazi yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ma aba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'aman qat, ma aba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'aman qat, in ishtahahu akalahu wa illa tarakahu. Ibadallah, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Hurairah radhiyallahu anhu wasema hajawahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukitia aibu chakula katu. Ameingia ndani ya nyumba yake akaletewa chakula akala, pengine yule mke ameghafilika kati ya chumvi mara mbili, ile ladha ya chakula imeharibika. Ikiwa kile chakula umekipenda utakula, ikiwa hukukipenda utakiwacha bila kutia aibu riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala hakuwa akilalamika alayhi salatu wassalam. Akikiwacha atafahamu yule anayefahamu kuwa hakikumpendezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kutia aibu katika vitu vidogo vidogo kama hivi. Na kuanzia hivi vitu vidogo vidogo ndio vikazaana vikaleta mabalaa katika majumba. Ndio nikasema saada katika nyumba itapatikana wakati ule watu watakapojifunga na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukitokea matatizo ndani ya nyumba, alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutatua matatizo yanayotokea katika nyumba yake? Na kudokezea ndugu yangu Muislamu, na tutakuwa na silsila ya khutub za Jumaa kuyazungumza haya, lakini nakumalizia na kusema ikiwa kuna tatizo ndani ya nyumba ya mtu yoyote, haliwezi kufikia tatizo lilompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la kusingiziwa mke wake kipenzi Aisha radhiallahu anha na wanafiq, kile alichosingiziwa. Fikiria ile hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahi haujateremka, hajui ukweli wa lile jambo lazungumzwa ndani ya Madina na wanafiq, lakini tizama aliamiliana nalo vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wajana lako la wali na mchuzi, mchuzi umejaa chumvi, wamwacha mke wako kwa sababu za kipuzi. Mujtamaa umejaa wanawake waliotalikiwa, mujtamaa umejaa vijana, ukiwatizama nimechoka kuoa, aoa akiwacha. Na mababa tumche Allah subhanahu wa ta'ala, anapokuja kijana kuoa, mtizame makini kijana huyo. Ikiwa hajishughulishi na dini yake, mchunge sana binti yako, usimpeleke kwa huyo bwana siku mbili na kipande akaregeshwa kwa sababu za kipuzi katika nyumba yake. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala yuwaffiqana lima yuhibbu wa yardah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.